Namna ya kuongeza spidi ya simu yako ni kazi rahisi tu. Kuna baadhi ya simu zimekuwa zina spidi ndogo kwa sababu kulingana na uwezo wake. Simu zenye uwezo ndogo zinakuwa zina spidi ndogo, lakini simu zingine zikijaa vitu vingi inapelekea simu ipungue spidi yake. Kwa kama una tatizo kama hilo, namna ya kufanya, utaingia kwenye setting, alafu kisha utabonyeza sehemu umeandika my phone. Kwa baadhi ya simu zingine umeandika about phone. Ukishaingia hapo utashuka chini, wameandika build number. Utabonyeza hapa kwenye build number mara 7 kwa haraka haraka. Ukishabonyeza mara 7 watakuandikia kwa ujumbe kwa chini hapa, watasema you are now a developer, lakini mimi tayari ni developer. Utabonyeza mara 7 kama hivi. Muona mimi nimebonyeza, wananiandikia hapa no need you are already a developer, kwa sababu tayari nishaunganisha, nishatengeneza kwenye simu yangu. Lakini wewe baada ya kufanya hivyo nilivyokuelekeza, utarudi nyuma, utaingia kwenye system. Baada ya kuwa developer, utaingia kwenye system, alafu utakuta kipengele kimoja kimeongezeka hapa, kimeandika developer option. Utabonyeza hapo, alafu ukishabonyeza hapo, kuna vitu inabidi uviwashe. Utashuka chini, utatafuta, utaingia hapa, utakuta hizi hapa umeandika window animation scale, transition animation scale, animator duration scale. Hizi sehemu itabidi uziweke off. Mi tayari nishaziweka off kwa sababu tayari nisha kuwa developer, nisha set. Kwa hiyo utakavyoingia utabonyeza, utaziweka zote ziwe off. Zote hizi utaziweka ziwe off. Baada hapo utatafuta tena kipengele kingine, tafuta kipengele kingine hichi hapa. Kipengele kingine kimeandikwa don't keep activities, utakiwasha. Chenye kitakuwa kimezimwa, wewe utabidi ukiwashe. Baada ya kuwasha utaangalia tena chini yake hapa umeandika background. Ingia hapa kwenye background process limit, utabadilisha na hapo utaingia, utabonyeza hapa no background process. Ukishabonyeza hapo no background process. Na pia nimesahau kuelekeza kitu. Kabla hujawasha vitu vyote utahakikisha huku juu kumewashwa. Hapa juu ameandika chini ya developer option kuna neno limeandikwa on, kiwasha hapo. Baada ya kuwasha itakuwa ndo utaendelea kuwasha na kuzima vipengele vya huku chini. Hapo hapo baada ya kufanya hivyo utabidi usizime simu yako. Ukishaizima utaiwasha tena, utaipower off alafu utaipower on.